الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na kitabu nikah tulioianza katika mwezi wa Ramadhani. Baadaye wale wanafunzi wanaohitaji somo la faraid wakija, tutaendelea tena na faraid. Tuliachia kama sikotea sei katika mlango wa hajbu. Kwa hiyo tusije tukaendelea wakaja wakatulaumu kwamba tumewakimbia. Kwa hiyo tutaendelea na kitabu nikah mpaka watakapokuja wale wenzetu. Kwa katika mwezi wa Ramadhani tulifikia babun fi ishrati nisa, babun fi ishrati nisa. Mlango huu unaelezea ishra, yani kutangamana vizuri na wanawake. Yakulu Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, yuradu bil ishrati lugha alijtimau wal mukhalafa, hukusudiwa kwa ishra katika lugha ile kuwa pamoja na kuchanganyikana na wanawake. Fayuqalu likulli jama'atin ishratun wa ma'shara wa ma'shar, husemwa au huitwa kila kundi huitwa ishra na ma'shar, watu walio pamoja, watu waliochanganyikana inaitwa ishra na pia inaitwa ma'shar. Lakini walmuradu biha huna, makusudio ya ishra hapa, ma yakunu baina zawjaini min alulfati walindhimam, na ni ile hali inayokuwa baina ya mume na mke, hali ya kuzoeana na hali ya kuwa pamoja. Hii ndiyo inayokusudiwa katika unwani hii, babun fi ishrati nisa. Yaqul li'annahu yalzamu kulla min az-zawjayn mu'asharatu al-akhari bil ma'ruf, kwa sababu humlazimu kila mmoja katika mume na mke kutangamana na mwenzake kwa wema. Mume anatakiwa akae vizuri na mke wake, na mke naye vile vile akae vizuri na mume wake. Hii ndiyo ishratun nisa au muashara. Fala yumatiluhu bihaqihi, hatamcheleweshea, asimcheleweshee haki zake. Wala yatakarahu libadhlihi, wala hachukii kwa kutoa zile haki zake. Wala yutbi'uhu adha wa minna, wala hamfuatishii maudhi na sembulizi. Mume anatakiwa amtekelezee haki zake mke, na mke naye amtekelezee mume wake haki zake bila kumcheleweshea na bila kuchukia wakati akitoa ile haki yake, na bila kumfuatishia maudhi na minna na sembulizi. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa sembulizi na kuudhi. Kwa hiyo mume anapomtimizia mke haki zake asimfanyie maudhi wala asimfanyie sembulizi kwamba nimekupa kadhaa, nimekupa kadhaa, wewe huna hutosheki, kitu kama hivi. Hatakii mume kumwambia maneno kama hayo mke wake, na mke naye halikadhalik hatakiwi kumfanyia sembulizi mumewe kwa zile haki za mume anazompa, kwa sababu kila mmoja ana haki zake. Mke ana haki kwa mume, mume lazima azitekeleze haki zile, na mume naye ana haki kwa huyu mke, mke anawajibika kumtekelezea mume haki zake. Kwa kila mmoja katika mume na mke ana haki kwa mwingine.
Kwa hiyo hatakiwi amcheleweshee haki zake, wala kuchukia kwa kuzitoa zile haki, wala kufuatisha maudhi na sembulizi. Liqaulihi ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf, waashiruhunna bilma'ruf, tangamaneni nao kwa wema, kaeni nao kwa wema hao wanawake. Khitabu hii au amri hii Allah anawaambia waume kwamba wakae vizuri na wake zao, wasiwanyanyase, wasiwakaripie, wasiwafanye jambo lolote ambalo litasababisha mtengano baina yao. Waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Kwa hiyo waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba vitu vyote, kwa hiyo anajua tabia za wanawake. Allah anajua tabia za wanawake, anajua tabia za wanaume, na ndiyo maana Allah akatoa amri hii kuwaambia wanaume wakae nao vizuri wanawake kutokana na udhaifu wao wa dini na udhaifu wao kiakili, udhaifu wao kwa dini na udhaifu wao au upungufu wao katika dini na upungufu wao katika akili. Lakini mwanamume ikiwa atampatiliza yule mwanamke akili zake, hawezi kukaa naye wiki moja, wiki moja atamfukuza. Lakini mwanamume wameamrishwa na Allah kwamba kaeni nao vizuri kwa wema kutokana na akili zao zilivyo. Walaisa dhakaru kal untha, mwanamume si kama mwanamke, ni tofauti kimaumbile na tofauti kiakili na tofauti katika dini pia. Dini ya mwanamume ni kubwa, ni nyingi kuliko dini ya mwanamke. Mwanamke siku nyingine anakuwa hasali, hafungi kutokana na umbile lake la kuwa katika siku zake, na ndio maana akasema Allah, walaisa dhakaru kal untha. Kwa hiyo wanaume wameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakae vizuri na wake zao, wakae nao kwa wema, wawavumilie maudhi makosa madogodogo. Waume wanatakiwa wawavumilie wake zao. Waqala ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wana hao wanawake mfano wa zile haki alizonazo mwanamume. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wana wanawake nao mfano wa yale walio juu yao kwa wema. Wanaume wana haki zao ambazo wanawake wanatakiwa wazitekeleze, na wanawake nao wana haki zao waume wanatakiwa wawatekelezee. Lakini walirijali alaihinna daraja, wanaume wana daraja zaidi kuliko wanawake, pamoja na kwamba wana haki zao, lakini daraja ya mwanamume ya mume ni kubwa kuliko daraja ya mwanamke. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli yake. Mtu aliyebora katika nyinyi ni yule aliyebora kwa mke wake, yani anakaa naye vizuri, anamfanyia wema, hamkaripii, hamnyanyasi. Huyu ndiyo mtu bora katika nyinyi, ndiye mwenye tabia bora katika nyinyi, yule anayekaa vizuri na ahali yake. Waqala sallallahu alaihi wasallam, law kuntu amiran ahada an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li'idhami haqqihi 'alayha. Mtume anasema lau ningekuwa naweza kumwamrisha yoyote amsujudie mwingine, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahad, lau ningekuwa naweza kumwamrisha yoyote amsujudie yoyote, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, Ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Kwa nini? Li'idhami haqqihi alaiha, kwa sababu ya ukubwa wa haki za mwanamume kuliko yule mke wake. Kwa hiyo mume ana haki kubwa kuliko mke wake. Tumesema lau ingekuwa yawezekana kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, angemwamrisha mwanamke mke amsujudie mume wake, kwa sababu haki ya mume ni kubwa kuliko haki ya mwanamke. Waqala sallallahu alayhi wasallam, idha batat almar'atu hajiratan firasha zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Tumesema mwanamke akilala hali ya kugura godoro la mume wake, akilala mwanamke hali ya kugura godoro la mume wake, la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, malaika wanamlani mwanamke huyo mpaka asubuhi. Mwanamke yule analala na laana za malaika kwa vile kugura godoro au kitanda cha mume wake. Mume ana haki ya kumtaka mke wake wakati wowote. Mke hana haki ya kumgura mume wake katika kitanda chake, hata akimuudhi vipi. Mume ana haki hiyo kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ile aliyomwamrisha au aliyoelekeza. Kama mwanamke au mke ni nashiza, ametoka katika taa ya mume wake, hapo mume ana haki kwanza kumpa maonyo, amuonye kwanza. Asipopata maonyo yale amgure pale katika kitanda chake. Mume ana haki hiyo, lakini mke hana haki ya kumgura mumewe. Hana haki ya kumgura mumewe. Kuna mwanamke mmoja katika wanafunzi wetu, ilikuwa nikisomesha, akaniuliza swali hili hili kwamba mwanamume iko aya kwamba anaweza akamgura mke wake asilale naye. Je, mume naye akimuudhi mke wake anaweza mke naye kumgura mume akenda akalala rumu ya watoto wake akamwacha mume peke yake? Aljawabu la, mke hana haki hiyo, na akifanya hivyo anapata laana hii ya malaika mpaka asubuhi. Sasa mume ndiyo amepewa. Sasa yule mama anasema kwamba wanaume wanachukua advantage kwa aya hii, anasema hivyo, wanaume wanachukua advantage kwa aya hii kuwagura wake zao. Nikamwambia si advantage, ni sheria, ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa haki waume kufanya hivi ikiwa mke atamuudhi mume wake. Mume ana haki kufanya hivi, lakini mke hana haki ya kugura, hana haki ya kumpiga mumewe. Hakuna hiyo katika sheria ya Uislamu kwamba mke ampige mume kwa sababu amemuudhi, lakini mume ana haki baada ya kumuonya, baada ya kumgura, ana haki hapo kumpiga, lakini pigo ambalo si la kumuumiza, si tena mangumi na vichwa na mateke, la, hiyo sasa ni haramu. Lakini kumpiga kidogo kiasi cha kumtia adabu, naam, yajuzu. Lakini sasa umemkunjia ngumi kama mwizi, sasa mke wako na vichwa na nini, hiyo ni haramu, utapitiwa ndani wewe. Naam. Kwa hiyo mume ana haki kubwa kuliko mke. Wayusannu likulli min az-zawjaini tahsinu al-khuluqi li sahibihi, asema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, na ni sunna kwa kila mmoja katika mume na mke kufanya tabia nzuri kwa mwenzake. Mume amfanyie tabia nzuri mke wake, na mke amfanyie tabia nzuri mume wake. Warifqu bihi, na kumfanyia upole. Warifqu bihi, na kumfanyia upole. Watahammulu adhahu, na kutahammal, kuvumilia maudhi yake, kumchukulia maudhi madogo madogo, kutahammal na kusubiri. Liqaulihi ta'ala wa bil walidaini ihsana, ila qaulihi wasahibi biljambi. Wasahibi biljambi, na yule rafiki wako aliye karibu, mwenzako aliye karibu. Qila huwa kullu wahidin min az-zawjayn. Hii wasahibi biljambi ni kila mmoja katika mume na mke, Mume yuko karibu sana na mke wake na mke yuko karibu sana na mume wake. Kwa hiyo hii ndio wasahibi biljambi, na yule sahib aliye karibu sana na wewe. Qila huwa kullu wahidin min az-zawjayn. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istawsu bin-nisa'i khaira, usianeni kwa wanawake kheri, fa innahunna awanin indakum, kwani wao ni mateka kwenu. Fa innahunna awanin indakum, kwani wao ni mateka wenu. Kwa hiyo msiwakaripie, msiwanyanyase, kaeni nao vizuri. Hili jambo linatakiwa wanaume wapewe muhadhara mzima, bala si wa siku moja, wa wiki nzima watolee muhadhara wanaume ili kukaa nao vizuri wake zao, kwa sababu kesi nyingi za wanawake zinakuja kwamba waume zao hawana tabia nzuri na wao. Mtu anakuwa anacheka cheka na wenzake nje, lakini akifika kwa mke wake kama simba, hataki hata kuulizwa lolote. Sasa hii si tabia nzuri, si katika tabia nzuri. Kwanza katika taarifu ya tabia nzuri kama ilivyokuja taarifa ya Ibn al-Mubarak al-Hanzali, kaful adha wa talaqatul wajhi wa badhlul ma'ruf. Hii ndiyo taarifu ya tabia nzuri. Kaful adha, kuzuia maudhi, usiwaudhi waja wa Allah, usiwaudhi wenzako, hasa hasa mke. Wa talaqatul wajhi, na ukunjufu wa uso. Kila unayekutana naye katika ndugu zako Waislamu unamkunjulia uso, si kwamba unakunja uso, unaonyesha furaha katika uso. Na mke anatakiwa aonyeshe furaha mara kwa mara, lakini mtu unacheka cheka nje, unazungumza na watu vizuri, ukiingia nyumbani umekunja uso kabisa, hakuna hata kucheka, hata kutabasamu, unamkunjia uso mke, sivyo? Sasa wanaume wengi, kesi nyingi za wanawake zinakuwa ni hivyo, kwamba mume wake akiingia nyumbani basi hakuna mazungumzo, hakuna lolote, ni lete chakula, anakwenda kulala moja kwa moja, akitaka yake yale yake anayoyataka ndo anajitia sasa kidogo, anacheka cheka pale sehemu ile ya kulala, lakini hakuna mazungumzo, hakuna chochote kukumjia. Hii si tabia nzuri mume kumfanyia mke tabia hizo. Huyo istausu bin nisa'i khaira fa innahunna awanin indakum. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari kama sikosei, muttafaqun alayhi. Tayib, wayanbaghi lizawji imsaku zawjatihi hatta ma'a karahatihi laha, inatakikana kwa mume kumzuia mke wake hata pamoja na kumchukia. Wayambaghi lizawji imsaku zawjatihi hatta ma'a karahatihi laha, inatakikana kwa mume kumzuia mke wake hata pamoja na kumchukia. Hata akimchukia, maadam ni mke wake, akae naye vizuri. Liqaulihi ta'ala wa'ashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao kwa wema hao wanawake. Fa in karihtumuhunna, mkiwachukia, fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, mkiwachukia pengine mnaweza mkachukia jambo na Allah akajalia katika jambo hilo kheri nyingi. Mnaweza mkachukia jambo na Allah akajalia katika jambo hilo kheri nyingi. Qala Ibn Abbas fi ma'na al-ayati al-karima rubbama ruziqa minha walada faja'ala Allahu fihi khairan kathira, huenda akaruzukiwa kwa mke huyo aliyemchukia mtoto, Allah akajalia kwa mtoto yule kheri nyingi. Kwa hiyo haitakiwi mume kumchukia mke wake. Akimchukia pia anatakiwa awe naye hivyo hivyo kwa wema, sio kwamba akimchukia tayari anamfukuza na mateke na talaka. Haitakiwi jambo hilo. Idhan waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Qala Ibn Abbas fi ma'na al-ayati al-karima rubbama ruziqa Au rubama ruziqa minha walada, huenda akaruzikiwa mke huyo mtoto. Faja'ala Allahu fihi khairan kathira, Allah akajalia kwa mtoto huyo kheri nyingi. Wa fil hadithi sahih la yafraku mu'minun mu'mina, la yafraku mu'minun mu'minatan. Hapa kwangu kuna rafi katika mu'mina, kuna rafi huko au kwangu kuna rafi mu'minatun, lakini mu'minatan sahihi ni mu'minatan. La yafraku mu'minun mu'minatan, Muislamu mwanamume asimchukie Muislamu mwanamke. In sakhita minha khuluqa radhiya minha akhar, akichukia kwake tabia fulani, radhiya minha akhar, huridhia kwake tabia nyingine. In sakhita minha khuluqa radhiya minha akhar, akichukia kwa mwanamke huyo tabia fulani, radhiya minha akhar, huridhia kwake tabia nyingine. Kama ana tabia moja wewe unaichukia, kuna tabia nyingine unaipenda wewe mume. Kuna tabia fulani unaipenda sana wewe mume, hata kama ana tabia moja wewe huipendi, labda hapiki vizuri, labda havai vizuri, hawezi kujipamba vizuri, lakini kuna tabia moja wewe mume waipenda sana, hiyo sina haja ya kuitaja hapa, mnaijua nyinyi. Kwa hiyo asichukie Muislamu mwanamume kumchukia Muislamu mwanamke. In sakhita minha khuluqa radhiya minha akhar. Uislamu unahimiza jambo la kukaa mume na mke vizuri, na ndio maana Uislamu unachukia mambo ya kuteta mume na mke mpaka kupelekea kuachana. Unachukia Uislamu jambo hilo. Mtu ameoa vizuri, amemuoa vizuri yule mke, harusi na furaha, halafu baada ya mwezi mmoja mateke na ngumi anamwacha. Haya yanatokea sana, yanatokea sana. Mwezi mmoja au mwaka mmoja tu, pia pengine hata hajapata mtoto tayari mke ameshawachwa, au ana mtoto mmoja anamwacha, watoto watano anamwacha, sivyo? Kwa hiyo asichukie Muislamu mwanamume kumchukia Muislamu mwanamke. In sakhita minha khuluqa radhiya minha akhar, akichukia kwake tabia fulani huridhia kwa mwanamke huyo tabia nyingine. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, wa yahrumu matlu kulli wahidin min az-zawjayn bima yalzamuhu lizawji al-akhar wa karahatuhu libadlihi, ni haramu kuchelewesha kila mmoja katika mume na mke kuchelewesha ile haki ambayo inamlazimu yule mwingine. Wayahrumu matlu kulli min az-zawjayn bima yalzamuhu lizawji al-akhar, ni haramu kuchelewesha kila mmoja katika mume na mke ile haki ambayo inamlazimu yule mwingine. Wa karahatuhu libadlihi, na kuchukia kwake kuitoa haki ile. Ni haramu kuichelewesha, pia ni haramu kuchukia kuitoa. Mtu anachukia kumpa mke wake pesa za chakula, mtu anachukia kumpa mke wake pesa za nguo, ni haramu jambo hilo. Sasa umemwolea nini wewe? Kama hutaki kumpa chakula, hutaki kumpa nguo, sasa umeoa nini? Si ubaki tu peke yako. Kwa ni haramu jambo hili. Na hasa hasa kama mtu ana uwezo, hasa hasa kama mtu ana uwezo na hampi chakula mke wake, hampi nguo mke wake, ni haramu, anapata madhambi. Wa idha tamma al-aqd, na aqdi ya ndoa ikitimia, lazima taslimu zawja allati yutau mithluha idha talaba az-zawju taslimaha fi baitihi. Idha tamma al-aqd, aqdi ya ndoa ikishakamilika, lazima taslimu zawja, ni lazima kumsalimisha yule mke allati yutau mithluha, ambaye huwatiiwa mfano wake, idha talaba zawju taslimaha fi baitihi, yule mume akitaka apelekwe nyumbani kwake, ni lazima yule mke apelekwe kwa mume ikiwa Ni katika wale wanawake yutau bimithluha, ambaye huwatiiwa mfano wake. Yani mwanamke ambaye ni tahira, baligha, tahira, hayuko katika siku zake. Sasa yule mume baada ya kumwoa akitaka kwamba lazima aletwe nyumbani leo, tayari nishamuoa, wale watu wa mke lazima wampeleke yule mke baada ya kuolewa, wampeleke kwa mume. Idha talaba zawju taslimaha fi baitihi, akitaka yule mume kusalimishwa na kupelekwa nyumbani kwake. Illa idha sharitat alayhi fil aqdi baqaaha fi dariha au fi baladiha, isipokuwa akiweka sharti yule mke, akimwekea sharti mume katika ile akdi kubakia katika nyumba yake au katika mji wake. Akiweka sharti hilo na mume akalikubali, hapo ana haki yule mke kubakia pale pale katika nyumba yake au ya wazazi wake au katika mji wake, ikiwa katika akdi ameweka sharti hiyo. Tumetangulia kuelezea huku ashurutu fi nikah, kwamba almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wako katika masharti yao, wanatakiwa wafuate yale masharti waliowekeana. Kwa kama mke alimwekea sharti mume kwamba ukishanioa kwa sharti kwamba nibakie kwetu kwa muda wa wiki nzima au kwa muda wa mwezi mzima, akikubali yule mume, mke ana haki kubakia pale baada ya kuolewa kwa muda huo ambao aliukubali huyo mke. Lakini kama hakuna sharti hiyo, baada ya kuolewa tu yule mume ana haki kumchukua mke wake na kwenda naye kwake. Walizauji an yusafira biha safaran la maasiyata fihi wala khatar, na yajuzu kwa huyu mume kusafiri na yule mke wake baada ya kumuoa safari isiyo na maasia wala isiyo na hatari yoyote. Walizauji an yusafira biha, yajuzu kwa yule mume kusafiri na mke wake safara la maasiyata fihi, safari ambayo haina maasia wala khatara wala haina hatari yoyote. Liannahu sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu kanu yusafiruna binisaihim, kwa sababu Mtume sallam na masahaba wake walikuwa wakisafiri na wake zao, walikuwa wakisafiri na wake zao. Lakinna ghaliba al-asfari al-mutaarafi alaiha fi hadha az-zaman hiya al-asfaru ila al-biladi al-kharijiyya al-kafira wa biladi al-ibahiyya wal-fasad. Sheikh Al-Fawzan anasema lakini safari ghalib, mara nyingi safari zinazozoelewa sasa hivi katika zama hizi ni safari za kwenda katika nchi za nje za kikafiri na biladi ibahia, miji ambayo ni ya ibahia wal fasad, ya kuhalalisha mambo yaliyoharamishwa na miji ya ufisadi. Fala yajuzu safaru ila hadhihi albilad, hapo haijuzu, haifai kusafiri kwenda katika nchi hizi, limujarradi nuzhati watafarruj, kwa mujarradi wa kustarehe na kutafarraj na kuangalia zile nchi zile. Haifai safari hiyo. Mtu anasafiri na mke wake anakwenda nchi za nje, nchi za kikafiri, kwa ajili ya kuangalia tu nchi zile na kwa ajili ya kustarehe. Asema hilo halijuzu, lima fi dhalika min alkhatari shadid ala dini wal akhlaq, kwa sababu katika hilo kuna hatari kubwa juu ya dini na tabia. Kuna hatari kubwa kwa dini ya mtu na tabia zake kubadilika kutokana na zile nchi za ibahia, nchi za kikafiri zilivyo. Jana tu kuna bwana mmoja anatoka msikitini kwenye darsa, anaambia bwana, mimi natoka UK nadhani kama sikosei, mimi naishi kule UK, niko hapa kwa muda fulani, lakini nitarudi kidogo, nina matatizo fulani. Akanielezea matatizo yake, lakini akanielezea kwa ufupi tu yale mabaya yaliyoko kule wanakoishi. Anasema watoto wa Kiislamu hasa hasa wasichana, bali kuna msichana ni jamaa yake Ameritadi kwa sababu ya mwanamume tu, kwa sababu ya mwanamume tu ameritadi, sasa hivi yuko dhidi ya Uislamu na anautukana Uislamu. Hili ni moja tu katika mambo mabaya yaliyoko katika nchi zile za kikafiri. Kwa ndio maana maulama wanakataza kusafiri kwenda katika nchi zile isipokuwa kwa haja fulani, dawa. Mtu amekwenda dawa, anafanya dawa alafu anarudi. Mtu anakwenda kwa matibabu, matibabu ambayo huku hakuna, au kwa masomo, masomo ambayo huku hakuna, anakwenda kusoma alafu anarudi. Lakini maulama wanakataza kwenda kuishi katika nchi zile, Muislamu kwenda kuishi katika nchi zile, maulama wanakataza kutokana na mabadiliko ya tabia. Tabia za Uislamu na tabia za wale ni mbali mbali, tofauti. Kwa hiyo maulama wanakataza kabisa safari za kwenda kule, bali kuishi kule. Hakuna dharura ya kwamba huku mtu hana kazi anakwenda kuishi kule kwa sababu ya kazi. Hiyo si dharura wanayoelezea maulama, lakini dharura ya matibabu, dharura ya masomo, dharura ya dawa, halafu utarudi uishi kwenu, hii wanasema yajuzu. Wayajibu ala almar'a wa ala awliyaiha alimtina'u min safariha ma'a zawjiha lihadhihi albilad. Asema ni lazima kwa mwanamke na kwa wale mawalii wake, wazazi wake, wazuie wakatae kusafiri yule mke pamoja na mume wake kwenda katika nchi hizi. Yule mke ana haki, bali ni wajibu akatae safari hiyo, kwamba twende tukale si honeymoon, si honeymoon, ha? Twende honeymoon UK. Hakuna cha honeymoon UK. Ha? Nendeni mfanye umra. Nenda kafanya umra kama una pesa hivyo za kuchezea kiasi hicho, nenda kafanya ibada ya umra na mke wako, ibada ile ndiyo miji ya kwenda, ile ndiyo miji ya mtu anakwenda anapata thawabu. Wewe enda kwenye nchi ambazo utapata madhambi. Sasa ina maana gani nchi hizo? Kwa hiyo asema Sheikh, ni lazima kwa huyu mwanamke mumewe ikiwa anataka kumpeleka nchi hizo, ni lazima huyu mke akatae, na pia wale wazazi wake wakatae safari ya huyu binti wao pamoja na huyu mke wake kwenda katika nchi hizo. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wama tuurifa alayhi fi hadha az-zaman lada kathirin min almutrafina min ash-shabab wa dhawi tharwa min as-safari sabihata az-zawaji ila albiladi alkharijiyati alkafira liimlai shahri alasali kama yusammunahu fahuwa au wahuwa fil waqi shahru summi. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah anasema mambo hayo yanayozoelewa katika zama hizi kwa watu wengi katika wale walioneemeshwa katika vijana na wenye mali, wenye uwezo. Jambo gani? Mina safari, kusafiri, sabihata zawaji, asubuhi ile baada ya kuoa, kusafiri kwenda nchi za nje za kikafiri, liimlai shahri al-asal, kwa ajili ya kupitisha na kutekeleza hiyo shahrul asal, honeymoon kama wanavyoita. Sheikh anasema hiyo kwa hakika ni shahru summi, mwezi wa sumu, si mwezi wa asali, si shahrul asal, ni mwezi wa sumu. Liannahu shahrun muharram, sababu ni mwezi wenye kuharamishwa kwenda katika nchi za kikafiri, kwamba ndiyo honeymoon. Hiyo ni shahru asum, mwezi wa sumu, kwa sababu ni mwezi wenye kuharamishwa kwenda katika nchi hizo. Yuaddi ila shururin kathira, hii inapelekea kwenye shari nyingi. Min khal'i alhijab, moja katika mambo ya shari yanayotokea kuvua hijabu, yule mwanamke atavua hijabu yake. Watazayi bizil kufar, na kuvaa vazi la makafiri. Akifika kule ataambiwa haya sasa vaa jinzi na vaa nini sijui, zile zile nguo zao za kishetani shetani. Wa mushahadati af'ali al-kuffar, kuangalia vitendo vya makafiri kule. Wa taqalidihimu sakhifa, Na kuwaiga uchafu ule walionao kuiga. Wa ziarati amkinati lahwi, na kuzuru sehemu zile za pumbao zile. Hatta tarji albar'atu mutaathiratan bitilka alakhlaqi radhila, mpaka yule mwanamke anarudi hali ya kuwa ni mwenye kuathirika kwa tabia zile mbaya alizoziona kule. Zahidatan bi akhlaqi mujtamaiha almuslim, hali ya kuwa ni mwenye kuzipa mgongo tabia za mujtamai wake ambao ni Muislamu. Mwanamke akienda kule atabadilika, atachukua tabia za kule, na huyu mume hawezi kumchukua mkewe kule isipokuwa mume mwenyewe naye amechukua tabia za kule. Mume akichukua tabia za kule ndiyo anamchukua mke wake naye kwenda kumvuruga kule na kumuharibu. Fa inna hadha safara haramun shadidu tahrim, safari hii ni haramu tena uharamu mkubwa. Yajibu al-akhdhu ala yadi murtakibihi, ni lazima kukamata mkono wa mwenye kufanya jambo hilo la safari hilo. Wa man'uhum, kufanya yani kushika mikono ya wenye kufanya jambo hilo la kusafiri kwenda kule. Wa man'uhum minhu, na kuwazuia na safari hiyo. Wayajibu ala awliyai almar'a man'uha min dhalika safar, na ni lazima kwa wale mawalii wa huyu mwanamke kumzuia safari hiyo. Wa takhlisuha min hadha zawji almustahtir, na kumtakasa na kumnasua mke huyu na mume huyu almustahtir, mwenye kuvunja heshima za watu. Liannaha amanatun fi anaqihim, kwa sababu huyu msichana huyu binti ni amana iliyo katika shingo zao. Hawa mawali zake hawa wanaomlea hawa wajue kwamba huyu msichana huyu binti ni amana iko katika shingo zao. Walau radhiyat hiya bihi, hata kama yeye ameridhia jambo hili la safari, lakini wao wana haki kumzuia na kumkataza safari hiyo. Fa innaha qasiratun nadhari linafsiha, sababu huyu binti ni mfupi wa maono kwa nafsi yake. Binti hajui maslahi ya nafsi yake, bado ni binti mdogo. Kwa hiyo huyu wanatakiwa wamzuie. Wama ju'ila alwaliyu qayyiman 'alayha illa liman'iha min mithli dhalik, hakujaliwa huyu walii ni qayyim, ni msimamizi wa huyu binti, isipokuwa kwa kumzuia na mfano wa jambo hilo la maasiya. Walii ni qayyim kwa mambo ya binti yake, ni msimamizi wa mambo ya binti yake huyu mzazi au yule mlezi. Kwa hiyo hakujaliwa walii ni msimamizi wa mambo ya huyu binti ila kwa ajili ya kumzuia na mfano wa jambo hilo la safari hiyo ya maasia. Sababu kuna baadhi ya wanaume nao ni watu kama hivyo, wanamwamrisha mke vaa jinzi, vaa hivi, toa niqabu. Kwa nini watembea na niqabu? Tembea tu hivi hivi, mimi nakuruhusu. We waruhusu, lakini sheria hairuhusu. Kuna baadhi ya wanaume wako hivyo, madayuth, eti mkewe kujifunika niqabu anaona vibaya, anamwambia vua niqabu tu hivi hivi, utembee tu hivi hivi. Sio wale wenzako. Wenzake gani? Wale makafiri ndio wenzake. Makafiri wanaotembea wazi ndio wenzake, sio wenzake. Unafahamu? Kwa hiyo mume namna hiyo si mume huyo. Lakini wapo baadhi ya watu, na kesi hizi zinakuja pia. Zinakuja kesi hizi kwamba mume kasema nivae hivi, mume kanambia nivae hivi. Sasa sheria inakukataza usimfuate mume, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Hata kama mume anataka, lakini sheria inakukataza jambo hilo usilifanye. Wayahrumu ala zawji wat'u zawjatihi hala haidhiha, na ni haramu kwa mume kumwatii mke wake wakati wa hedhi yake. Wakati mwanamke yuko katika siku zake, ni haramu mume kumuingilia mke wake akiwa katika zile siku zake.
Wadhalika liqaulihi ta'ala wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakuuliza kuhusu hedhi, wayasalunaka anil mahid, watakuuliza kuhusu hedhi, qul huwa adha, waambie hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, watengeni wanawake katika hedhi, wakiwa na hedhi msiwaingilie. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala msiwakurubie mpaka wataharike. Fa idha tataharna, wakisha taharika, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, waingilieni pale mahali alipokuamrisheni Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, Allah anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitaharisha. Kwa mume kumuingilia mke katika hali ile ni madhambi makubwa, ni madhambi makubwa ambapo yanahitaji tauba kwa mwenye kufanya hivyo. Walizauji ijbaru zawjatihi ala izalati wasakh, na yajuzu kwa mume kumlazimisha mke wake kuondosha uchafu. Walizauji ijbaru zawjatihi ala izalati wasakh wa akhdhi ma ta'afuhu an-nafsu min sha'rin yajuzu akhdhuhu wa dhufrin. Yajuzu kwa mume kumlazimisha mke wake kuondosha.